Mtazamaji, kufuatia msukosuko unaoendelea kugubika sekta ya majani chai na hata kilimo cha mahindi haswa kuhusu utata wa bei, baadhi ya wakulima kwenye kaunti ya Nandi sasa wamegeukia ufugaji wa mbuzi wa maziwa kama njia mojawapo ya kujipatia mapato. Daniel Korir na taarifa hiyo.
Mzee Solomon Robon na mkewe ni wafugaji kijijini cha Maramar, kaunti ya Nandi. Ni zaidi ya miaka 5 sasa tangu wao kuachana na ufugaji wa ng'ombe na kuangazia ufugaji wa mbuzi wa maziwa.
Mwanzoni nilikuwa nimeanzia ng'ombe, but mwishowe sasa nikaona advantage ya mbuzi ni better than na ng'ombe. Juu ng'ombe naona inaweza cost kidogo, but mbuzi hizi ya kukamuliwa nafuka sana toke na Alpine.
Wakati tuliona mashamba imekuwa kidogo, tukaona kazi ya mbuzi ina faida kupita ng'ombe, kwa maana ng'ombe inabidi ukuwe na shamba kubwa ndio uweze kufuga.
Ni kazi ambayo wanajivunia matokeo yake.
Maziwa, tukienda kwa upande ya maziwa, nakamua at least mpaka nini moja mpaka 2 liters to 4 liters. Na per liter naweza uza 1 liter with 100 shillings. But ya ng'ombe naweza uza na 40 shillings per liter.
Mzee Robon anasema kuwa ufugaji wa mbuzi wa maziwa umewasaidia kujipatia fedha ya kujikimu kimaisha, haswa kwa kuwa ufugaji huu unaweza kuendeshwa sehemu yoyote.
Kikundi chetu tunapeana mbuzi kwa mkulima mwenye anaanza, tunampatia mbuzi moja kwa pesa ya chini ya pesa polepole. Alafu akisha kuwa na hiyo mbuzi moja atapeana offspring, mtoto kwa jirani yake. Hivyo ni njia moja ya kutoa poverty eradication kwa community yetu.
Sasa wanataka vijana kujishughulisha na kazi kama hizi ili kuondoa dhana ya ukosefu wa kazi.
Sasa hii ndio imekuwa ikiendelea kwa maana this is a small scale farm. Dairy goats is require a lot of small structure. That's why it cannot consume a lot of a large farm.
Come here to Nandi to look for dairy goats so as to distribute to our farmers, to assist them in producing milk and also in food security.
Kwa miaka ya karibuni, serikali imekuwa ikihimiza ukulima endelevu ambao unahusisha ufugaji wa kisasa wenye tija, kuangalia mifugo ambayo sio itakuwa fahari ya mkulima bali inaweza kumpatia manufaa kibiashara. Daniel Korir, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nandi.